Hello, hi, karibu tena Abby1 Media, una feel aje popote pale ulipo. Aha, mimi ni Loveness Beers, do I Loveness Beers, na nipo hapa kukuletea kile ambacho kimejili kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, especially huko Instagram. By the way, kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia ile issue ya Yacht Party ambayo aliandaa Diamond, of course ilikuwa ni kwa invited only and ilikuwa ni Yacht Party ambayo ilitisha. Of course, yani kulikuwa na watoto wazuri wote ambao unawajua, lakini pia kulikuwa na watu mbalimbali, masuperstar mbalimbali walikuwa kwenye ile party. Sasa kwa wale ambao walifuatilia sana, of course kuna clip video ambayo inazagaa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwa inamuonyesha official photographer wa WCB Wasafi ambaye ni Lukamba akiwa na Giggy Money, Giggy Money OG akiwa naye kule Yacht Party sehemu fulani hivi amazing, alafu wakiwa wanacheza mziki. Sasa yani ile michezo fulani, unajua kuna michezo of course, hata kuna michezo unaweza ukavumilia kwamba okay, huyu ni star anaweza akacheza na mtu yeyote, lakini ile clip ya jana inaonyesha kabisa hawa watu bwana walidhamilia, alafu design kama watu wakajiuliza hivi Cecy haoni ambaye ni girlfriend wa Lukamba. And by the way, hicho kitu kilipita jana of course. Sasa habari ambayo ipo leo ni kwamba inasemekana kwa jinsi tulivyoona, kwa habari ambazo tumeziona na tumezipata ni kwamba inasemekana Cecy na Lukamba hawako sawa sasa hivi kwenye mahusiano yao. Leo kwenye Instagram account muda mfupi uliopita Lukamba aliposti posti ambayo design kama anamuomba msamaha Cecy ambaye ni mke wake, anamuomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea jana. Sasa design kama watu wanasema kimenuka kwenye mapenzi yao, labda Cecy atakuwa ameondoka ameenda mbali or something like that. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Lukamba Official aliandika, mke wangu, nakiri nimekukosea. Mara nyingine unapokuwa kwenye mazingira fulani unajisahau na kwenda na vibe iliyopo. Nimejifunza na kubali nilichokifanya ni upumbavu na siko proud now, na hakuna mwanamke yeyote angependezwa kuona mwanamke wake tena mume wa ndoa anafanya nilichokifanya. Nisamee mke wangu, ule sio ujana, ni ujinga nimefanya, na naomba radhi kwako. Nakupenda sana mke wangu na siko tayari kukupoteza. Nimekukosea mbele za watu na ndio maana nakuomba msamaha wazi mbele za watu, nisamehe mama. Sasa hicho ndicho ambacho alikiandika Lukamba kupitia kwenye Instagram account yake muda mfupi sana ambao umepita. And by the way, nimeona comment za mastaa mbalimbali ambao wamecomment kupitia hiyo posti. Na watu nimeona Jacqueline Wolper pale alicomment kupitia hiyo posti. Ni mtu ambaye kama anaona hiki kitu in short ni kinachekesha kwa sababu huenda labda naye itegemea itakuwa hivi. Wolper anasema kwamba si ulitaka show, pole Snake, njoo DM nikupe tena ka message kakulalia usamehewe vizuri. Mbavu zangu jamani, pole bana. Afu ameweka emoji za kucheka pale. Lakini pia nimemwona mkali wenu ameandika sasa ndo mchiti kabisa kwenye boti jamani, ulikusudia. So hiyo ndio ilikuwa habari ambayo imefanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na ina trend sana huko Instagram. Nilikuwa hapa kukufahamisha. Hii ni Abby1 Media na mimi ni Loveness Beers, DY Loveness Beers. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.